Tazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.
Fungua maji yako.
Fungua maji yako, fungua maji.
Hapa tuna dhikri tena wala dua, tunahitajia kuweza kutumia maji kuondoka. Sema bismillah.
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 Alladhi la yadur. Ongeza mdomoni basi, nataka tutoe uchawi, mungo, maradhi, hasadi, husda, matego. Sema bismillah.
Bismillah.
Alladhi la yadur ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samai wa huwa as-sami'u al-alim. Inna Allah, inna Allah sayadtur. Inna Allah sayadtur. Inna Allah sayadtur. Ya Rabbi, umeajalia maji, kila kitu kinakuwa hai kwa maji. Ya Allah, maji haya nayatumia yakawe ni asbabu maradhi, mikosi, hasad, husda kuniondoka. Ya Allah, ya Allah, maradhi, uchawi, matego, mazongo, kichawi, zongo, kijini, kama nimekumbwa upepo mbaya, upepo wa kichawi, upepo wa majini, upepo wa maibilisi, na kuomba Allah maradhi yote yasambaratishe, hasada zote zisambaratishe. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Kunywa maji hayo nusu chupa nzima, yani kunywa nusu chupa nzima, usisikilizie maji, kunywa nusu chupa nzima,
Nusu chupa kunywa
nzima kabisa, yani kunywa nusu chupa nzima,
nusu chupa
kidogo tu mna shida nayo, usibane mdomo, achama kabisa, una mategotego nataka uyaue hapa. Sema la ilaha illallah. Kunywa, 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 kunywa,
kunywa maji, kunywa maji tiba.
Yana maji haya. Kunywa maji, yana. Kunywa ubakize nusu kidogo. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Naomba shika tumbo lako.
Shika tumbo, shika tumbo.
Sema kul huwa Allah.
Kul huwa Allah.
Ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi, inna Allah sayadtur. Ya Rabbi, baturisha matego ya kichawi, baturisha, baturisha matego ya kichawi yanayotembea tembea, yanayochoma choma. Allah uchawi uniepuke.
Allah uchawi mazongo yote ya
Mazongo yote ya kichawi, Kwenye mafundo sita. Au kidogo vile baki kwenye mafundo sita nataka baki kidogo.
Fundo sita.
Kwenye mafundo sita. Wengine hata mtu hajafikia. Usianze kujiuliza nataka utumie hapa, unataka ninayo kunywa hapa, hamna aliyefunga siku ya leo. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nataka nifanye tukio, sema inshallah. Tena inshallah.
Inshallah.
Hapo hapo ulipokaa, irizi uliyokuwa nayo vua uniletee. Usijiulize mara mbili mara tatu. Kama una irizi katika mkono, katika kiuno, popote ulipo, ivue uniletee hapa. Fanya haraka sana. Kuna irizi naziona ni nyingi. Ulienda kwa mganga akakwambia hii ni dawa. Sasa naziona hiyo irizi inakutesa. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kisha mtoto irizi basi uniletee hapa. Na aibu. Leta hapa, leta, fanya haraka sana. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Fanya haraka mama, usikae nayo hiyo irizi. Itakutesa na itaendelea kukuchoma hiyo irizi. Kwenye mkono huu ukikaa utakuja kudondoka vibaya hapa kabla ya kuondoka. Na nikitoka hapo hujaleta hirizi, tusije kukatana. Beba hirizi yako niletee hapa. Leta. Leta hiyo hirizi.
Lete, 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 lete.
Kila mmoja ainamishe kichwa. Usiinue kichwa chako, kila mmoja ainamishe kichwa chake na alishike tumbo. Ili niwape fursa wenye hirizi waniletee. Mama, umevaa hirizi, ikate. Sogeza nguo yako, ikate hirizi ulete. Fanya haraka, simama ulete. Umevaa hirizi kwenye kiuno, umevaa hirizi kwenye mkono, kwenye bega, shingoni, mguu wa kulia kushoto umevalisha hirizi, au mtoto umemvalisha hirizi. Huwa uweze kuniletea hapa inshallah. Inshallah. Fanya haraka ulete. Inamisha kichwa chako, vua hirizi ulete. Fanya haraka sana, usikae nayo mama.
Lete, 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 lete.
Leta hirizi.
Lete, lete mwenyewe.
Kila mmoja vua aniletea hapa.
Lete.
Vua mama, fanya haraka sana.
Ilizi ni mzigo, lete.
Mama, wallahi nitakutesa, weka hapo mezani. Weka hapo. Weka hapo, vua haraka.
Lete.
Mama, usishughulike na mambo ya watu, weka hapo mezani. Weka mezani hapo, weka mezani. Usaidie, leta, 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 leta.
Lete, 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 lete.
Usaidie, usaidie. Taka ni mtoto aende. Bwana, vua hizi ulete, fanya haraka sana.
Lete, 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 lete.
Umeambiwa ni dawa, vua ulete hapo kwenye meza, fanya haraka.
Lete, lete.
Mama yangu, usifanye masala, unijui sikujui.
Lete, lete, lete.
Wallahi nikitoka hapa naomba nisiulizwe. Ipo kiunoni, kuna watu mna irizi viunoni. Beba irizi uweke pale. Fanya haraka sana.
Lete, lete.
Wakina baba zipo kwenye pochi. Umeambiwa hiki ni sijui chuma uleta hawezi kuingia. Beba niwekea hapo mezani. Beba weka hapo, fanya haraka sana. Hapo katikati leteni irizi mweke. Na usichekecheke, shughulika na la kwako, shughulika na mambo ya watu. Sema la ilaha illallah. Fungua mizigo mleteni hapa. Mimi nina macho, macho yangu yanaweza kuona kila nilichokuwa nacho. Kuna wakina mama wengi, wengine mmefungiwa kwenye shanga. Yaani katika shanga kile kimefungiwa irizi. Kata ulete hapo, sio na aibu. Wallahi utakuja kudhalilika hapo ulipo. Wallahi. Ndio kwenye dua ni waji. Beba irizi yako ulete hapa. Baba, babu, vua, vua. Umewekewa begani huko kwenye maziwa. Fanya haraka mama yangu, natoa dakika chache, vua ulete. Sawa, hapa mimi nataka niruhusu. Nifanye dua za Burhani ziteremke hapo. Kwa hiyo ukidondoa ukazimia, tutakuacha, tutakukuta kesho. Tutakwambia umeganda kwenye uwanja huo. Weka pale mezani. Weka, weka. Chukua irizi yako ulete, na usiangalie watu. Shughulika na la kwako lililokuleta. Irizi yako weke hapa. Wakina baba hapo, kuna baba mmoja namuona ana irizi kwenye kiuno. Toa. Umwambie ni kiuno yako, toa ulete hapa. Mizigo hii hapa. Vua ulete hapa. Narejea tena. Narejea tena. Wallahi kila mwenye irizi, vua irizi yako ulete hapa. Wewe ushtuki. Yaani leo hapa na jukwani, wewe ushtuki, unaona kawaida. Nina maana yangu. Ndio mama changamka, usijivute, changamka ulete mzigo hapa. Changamka. Na sasa kwenu wakenua.
Kuwa serious na la kwako. Watu wana mazito. Wallahi watu wana mazito. Watu wana mazito. Mama, kata ilizi kwenye kiuno, leta hapa. Baba, toa ilizi kwenye wallet, leta hapa. Leta mzigo hapa. Na kesho kila aliyeweka ilizi kwenye nyumba yake umeringiliziwa karatasi. Kamata uniletee hapa. Una ilizi yako umeacha nyumbani. Beba leta, weka mezani. Weka. Atoki mtu hapa leo. Leta hapa.
Lete, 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 lete.
Tumeelewana lakini is wewe unavalisha hujui maana yake. Hivi ndivyo vinafunga nyota hivi. Mpaka kuswali mnaswali. Mnaona takataka hizi. Unaona wewe kwenye nyekundu umefungiwa nini? Leta mama, vua ulete hapa. وزلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل
شرا يره.
Asante. Mama, vua kama unaibu, mpe mtoto alete. Mimi nataka niwasaidie, mtawaacha. Wallahi mtawaacha mkiendelea hivi.
Tuache. Sisi tuache baba.
Hapa ni hizi. Kata, vua lete. Kama ukitoa leta nitoe na wembe. Usijali, usiondoke nayo hiyo ilizi. Nenda kwenye choo pale, vua ulete. Asante mama. Vua ulete hapa. Kila mmoja ashughulike na la kwake. Wallahi. Nyie mnaocheka mnajua. Wallahi nataka niwaambie, mimi sijaja kucheza na matatizo yenu. Wallahi. Allah ni shahid. Sema amin. Wallahi Mwenyezi Mungu, baba zangu, wakina baba, wallahi mimi sijaja kucheza matatizo yenu. Wallahi. Wallahi mimi nahitajika mahala pengi nende.
Yalla.
Leo mmenipata ili nakuwa siku hapa mimi. Wallahi. Baraza la Idi leo nimeletewa mwaliko, limefanyika na msikiti wa Mfalme. Kassim Majaliwa alikuwa ni mgeni rasmi. Nilipangwa mimi katika kufungua dua. Sema la ilaha illallah. Lakini nimekataa nikaja hapa. Fanya haraka kijana, weka. Ruka ruka leta. Leta leta. Leta. Leta leta. Asante. Huyu maskini sio kaenda kwa mganga nani, kampa sanda, kipande cha sanda. Kamwambia baki unaona. Mzigo huu. Kuja mashehe wakafanya hivi. Sasa nataka niwaache. Kesho lini huku wailizi waendelee kuleta. Nikifunga utapigwa shoti utadondoka, wallahi utaadhirika kwenye uwanja. Narejea tena. Niwe mtakuwa mashahidi wangu mtakalotokea hapa. Kama una ilizi mama, baba, vua ilizi ulete hapa. Narejea ya pili. Kama una ilizi, vua hapo mtoto alete hapa. Watoto mliokuwa na mailizi vinoni, mgeni hapa ni wakateni. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kesho ni Jumanne. Ni Jumaa? Kesho ni Jumanne. Kesho ndio siku ya mwisho ya kuandika majina ya kushiriki dua ya kuchinja. Mtanisamehe, leo nimeswali Idi hapa. Tumeswali Idi mkono juu tuonane hapa. Wengine mnapika mapilau nyumbani. Sema mashaallah.
Inshallah.
Wakina baba walioswali Idi mkono juu, tulioswali pamoja. Idi imependeza haijapendeza? Mwakani rudiwe sirudie?
Irudie.
Inshallah. Sema inshallah.
Ya
Mtanisamehe, nimemchinja nini? Leta mama, weka tu hapo, sasa kujiuliza, niweke hapa mimi mzigo wangu. Wanajua maana yake. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Naomba nitoe maelekezo Shemkumba kaka yangu.
Naam.
Tumemchinja mbuzi hapa. Yule mbuzi nimemtoa sadaka kwa mayatima.
La.
Hamna shehe aliondoka na nyama.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yule mbuzi tumemchinja tukamtoa sadaka kwa watoto mayatima. Kwa hiyo dua yetu ile ya kuchinja tumekuahidini tunachinja kondoo na mbuzi.
Naam.
Kesho mtaleta mbuzi mwingine.
La ilaha illallah.
Tumeelewa vizuri? Maana kuna watu wasema waongo wale watuambia mbuzi mmoja wawili, mbona mmoja amechinjwa leo? Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo yule mbuzi tumemchinja kwa ajili ya kutoa sadaka kwa watoto mayatima. Na wewe ukiona wewe unaambiwa habari za mayatima hushuki, uguswi. Wallahi, wallahi, wakina mama mliozaa hamna huruma na mayatima. Yatima ni mtoto wako huyo uliokuwa naye. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hapa tukiulizana nani na nani amemchangia yatima, amemnunulia yatima, au nani siku ya leo amekula sahani moja na yatima, mkono juu. Aliyekula sahani moja na yatima, kwenye sahani yake anamiga tonge kulia, anachukua tonge anameza na yatima sahani moja, mkono juu. Allahu Akbar. Wengine shusha, wengine sio shida zenu, sio shida zenu. Leo kijana wangu ametoa hotuba, wale wanaitwa wazee wa bandari.
Naam, naam.
Wazee wa bandari, sio shida zenu. Umepika pilau, wengine wamechukua chakula wamekwenda kukimwaga. Uongo kweli? Kesho nenda katika majalala, kesho nenda katika mabanda ya kuku, watu wako tayari wasimpe jirani chakula wakakimwaga kwenye banda la kuku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alam najidika yatiman faawa, hatukukuta yatima tukakufariji. Mayatima wasaidie. Hata leo nimekuambia shairi lile la mayatima, tumsaidie mtoto yatima aliyefiliwa na baba na mama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kula laana, kila kukicha huzidi kukwama, ametelekezwa kwa Allah, kila kukicha huzidi kukwama, ametelekezwa kwa ajili yeye ni shufaa, yeye ni shufaa, yeye ni shufaa siku ya Kiyama. Tusaidie mtoto yatima aliyefiliwa na baba na mama, anayeteseka kukosa kusoma, anahangaika na kula kila kukicha ametelekezwa kwa ajili kila kukicha
Allah
Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, fawailun lilmusallin. Lazima sharra wakina wao wa vianzi wako vizuri, alhamdulillah. Ndio maana Sheikh Mkumba akikuondoka vianzi
kabisa kabisa.
Sijajua hasha na nini, yaani vianzi imekuwa kama Tanga basi,
Zaidi ya Tanga tena.
Maana Sheikh Mkumba na leo umevaa kanzu, mashallah, umependeza.
Sio kanzu shehe, nimekula pilau nyumba 15 leo.
Alhamdulillah. Bismillah, la ilaha
La ilaha illallah.
Sasa nilikuwa naona tu kwenye status, mara yuko nyumba hii, mara yuko.
Umeona?
Nilikuwa kila Kila
Amin.
Wallahi Mwenyezi Mungu azidishie watu wa
Amin inshallah.
Allah awajazeni kila la kheri.
Amin inshallah.
Fungulieni kila la kheri.
Amin inshallah.
Sasa kuna mambo inabidi tufanye Jumatano. Kesho ndio siku huenda ikawa ni siku yetu ya mwisho. Tuelewane vizuri. Bismillah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wale ambao walikuwa washanogewa na dua washazoea, mtaumia sana.
No.
Lakini wachawi
Watafurahia.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Ni kutoa tu wasiwasi, kongamano hili bado lina wiki mbili. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Yaani Sheikh Mkumba, sisi ndio wale tuliomtukana mamba kabla kutukavuta hiyo nimechukua La ilaha illallah.
na mtoto kavuka, na kwetu tukafika. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Au sisi ndio wale ambao tulikuwa tukienda kutizama TV tunaambiwa tukaoge, alafu ndio La, Mwenyezi Mungu atusamehe.
tukaangalie. Amin.
Mwenyezi Mungu atutoe katika dhiki.
Amin.
Atutoe katika mitihani.
Amin.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini siku ya kesho ndio siku ya mwisho ya kuandikisha kadi. Asijua maana usimfahamishe maana.
No.
Wallahi wa billahi wa tallahi wa tawfiq, atakayejaliwa kuingia kwenye dua ile na miguu yake miwili ikapitana, kila mmoja akamkamata mbuzi. Tutaanza na mbuzi, baada hapo tunapata kondoo. Kila mmoja watu akaenda kwenye mbuzi akamshika. Hatuendi kumwomba mbuzi, hatuendi kumwomba mbuzi. Wewe nataka ukienda kwenye mbuzi utasema bismillahir rahmanir rahim. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba mbuzi huyu namna ambavyo hawezi kurudi katika uhai, kila aliyenifanyia ubaya usombe nikutaje jina, yaani kama mjui wako jina. Na katika dua hii watu waruhusu watu kuwataja majina, lakini ya Rabbi, mimi kama kila nikikuota Bibi Mwajuma unanijia katika ndoto, mwanangu akipandisha majina anasema Bibi Mwajuma, wallahi nakutaja. Mwanangu akipandisha Bibi Aisha, ya Rabbi, huyu Bibi Aisha ni bibi gani? Huyu mbuzi sana katika huyu anakatwakatwa, anakwenda kutupa baharini. Mpo tayari kuzika. Jamani ni jamani, jamani jamani, jamani, waliochukua kurogwa mkono juu wote, waliochukua kurogwa, waliochukua kurogwa, wachawi washushe, wachawi si ndio mnaroga, mnarushaji.
wote
Waliochukua kuroga
wote,
waliochokwa kurogwa, yani umechoka wewe maisha yako kila siku mabaya, kwa nini wewe sema ya Rabbi tumechoka, sema ya Rabbi tumechoka,
na Ya Allah tumechoka, ya Rabbi tumechoka.
tumechoka, Shusha mkono. Huu ndio mwisho wako wa kuvaa ilizi tena, sema amin.
Amin.
Huu ndio mwisho wako wa kudanga, sema amin.
Amin.
Ambao hawajaolewa mkono juu. Hebu simameni ambao hamjaolewa.
Mashallah.
Simameni na bibi harusi. Na leo umevaa vizuri, umependeza. Wakina baba mimi nawapigeni debe pia, naomba mtizameni huko. Mnatizama wakina baba, ikiwezekana msimame, wazee wangu simameni, wakina baba simameni, muangalie vizuri. Unaweza kupata mke wewe, unaweza kuwa wewe. Wakina baba inawezekana atakuongeza. Angalieni vizuri. Wakina baba huko nyuma, njoni huko mbele. Muangalieni vizuri hapa. Takbir. Naona vitu hivi. Kwenda mpaka miaka 70. Wakina baba, Ustaz Yunus, Darwish, Sheikh Yusuf, Sheikh Kingo, tazameni, Sheikh Hussein. Sheikh Mkumba.
Naam, Inshallah, inshallah, inshallah.
Angalia vizuri kabisa. Inshallah. Na leo hii Mwenyezi Mungu ajalie ndoa. Awape wanaume wenye pesa. Awajalieni muolewe kabla ya wiki moja. Shusheni mikono juu hivi. Moja. Wakina baba, hizi juhudi zote nazifanya kwa ajili yenu. Naomba mtizame vizuri.
Shariko.
Ushaona mtu. Mashallah. Na kuna mama mmoja anamtizama vizuri mume wake aliyekuja naye. Anasema nataka nimuone anaangalia nini.
Na ananyosha nyosha.
Haya, mashallah. Baba mmoja kama umekuja na mke wako anakutizama. Haya, kaeni chini. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, Mwenyezi Mungu awajalie waliokuwa kwenye ndoa wasiachike. Mbona msikia nini? Na Mwenyezi Mungu ajalie waliokuwa kwenye ndoa waume zenu wasiongeze hata mke mmoja. Hapa tulia kidogo. Tulia kidogo shenkumba niache. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah. Nakwambia mliokuwa kwenye ndoa, Mungu ajalie waume zenu wasioe wabaki na nyie. Unajua kwa nini naomba dua hiyo? Wakina baba wengi wanajua kuoa, kutunza hawajui. Nimepatia sijapatia? Yaani unakuta mtu amekaa chumba cha kupanga, kutwa mnakula mlo mmoja, na mlo huo mpaka ukauze vitumbua, alafu nasikia mume wako kaoa mke wa pili. Inna lillahi. Mungu hakutoi sehemu nzuri akakupeleka sehemu mbaya. Mnajua naimaanisha nini? Mnajua naimaanisha nini? Mungu hakutoi sehemu nzuri akakupeleka sehemu. Leo si mmesomewa kisa cha Ibrahim kumchinja mtoto wake? Alifanyaje? Aliota. Alifanyaje? Kuna wakina mama hapa mnateseka kwenye ndoa. Wallahi, hapa tukitoa mawaidha ya ndoa watu wengine mtalia. Wengine mmeolewa na wachawi. Kuna familia ni wachawi, kuna makabila ni wachawi. Ukiolewa kwenye kabila hilo lazima upae. Baba mchawi, mama mchawi, shangazi mchawi. Wallahi ukiolewa au ukaoa umo baba, lazima upaishwe. Sema la ilaha illallah. Ndoto inayojirudia mara kwa mara ni ndoto ya ukweli. Leo kuna kina mama mnateseka. Nabii Musa alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi wapi? Kwa Firauni, nyumbani kwa nani?
Firauni.
Alipolala akaota, Mungu anamwambia Musa toke kwa nani?
Firauni.
Yaani mimi nimepata fursa ya kukaa kwa mama pale, anasema Sharifu utakuwa unaniombea dua, alafu naona simu inaita, halo, mimi natoka Vianzi, mkono unanivimba, unanisaidiaje? Subutu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sasa Mungu, Musa yuko nyumbani kwa Firauni, anaambiwa toka. Musa amesemaje? A'udhu billahi min dhalika, hii ni ndoto ya kishetani, hii ni wangu wamshotaka maendeleo hapa siami. Musa baada ya kutoka kwa Firauni kwa salama, amekuja kutoka kwa ugomvi, ameenda soko, kuta mtu anaonea watu, akapiga ngumi moja. Mungu anasema hatosimama mpaka siku ya Kiyama. Firauni anasemaje? Niletee Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na sikushawishi uachike, ila akili kichwani mwako. Mimi nikiachika nitafanyaje? Kwa Sayyidina Umar baada ya mtoto wake Asa, baada ya kufiwa na nani? Na mume wake, baba anapita mtaani kutafuta mume wa kumuoa mtoto wake. Anakwenda kumwambia Uthman, tumekaa vizuri, hebu naomba uniolee mtoto wangu. Uthman anasema sitaki. Anakwenda kumwambia Mtume Sayyidina Umar. Umar anamwambia bwana, mwanangu toka amekuwa na mume wake, au leo sijui ana gundu gani, wakina Uthman hawamtaki, wakina Ali hawamtaki kumwoa. Mtume anamwambia Umar, katika hao wote nani bora? Umar anasema ni wewe. Asa napenda kumuoa mimi. Unasemaje? Napenda kumuoa mimi. Sayyidina Umar anakwenda mtaani anaambia kina Uthman, afadhali mmemkataa mwanangu, mngemtia gundu bure. Sema la ilaha illallah. Kwa nini? Mtume kamposa na akamuoa leo leo. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Wala akasema sisi tulikataa makusudi kwa sababu siku moja tulikuwa tumekaa pale, Na ukimwambia mtu nakupenda sio ushamba.
Naam.
Tuelewane vizuri.
Naam.
Kumwambia mtu nakupenda, akina baba naweza kumwambia shehe, nataka uniolee mwanangu, mama ukampata pale, naomba usinifuate mimi tafadhali sana.
Mpaka miaka 70.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ndoa ni kitu kizuri. Ndoa ni kitu, ndoa zikiwepo ukimwi haitokuwepo, zinaa haitokuwepo. Kwa hiyo ukimwambia mtu nakupenda sio ushamba, tuelewane. Naweza kuwapata mashehe wale, shehe, dawa mimi sielewi matumizi yake, naomba namba, hapo kuna kelele, nitakupigia. Mabodaboda wale, wakina baba wale pale, wakina baba wengi pale wana mke mmoja mmoja, wengine mashallah wako na uwezo. Mwambie baba, naomba unioe, atakuoa. Wakina baba sasa tulikuwepo hapa, hata mseme mchukue watu wawili wawili, hawezi kuwamaliza.
Kweli.
Naogopa.
Kweli.
Huyu shehe baada ya kusoma dua anaingia kwenye wanawake nini? Wallahi wakina baba unaona wale wako kule nyuma wale wote. Tuseme kila mmoja achukue wanawake wawili wawili hapa. Atuwamalize. Uongo kweli sio mkubwa?
Kweli kabisa, kweli, kweli.
Wale wakina baba ambao hawajaoa mkono juu, wakina baba ambao hawajaoa.
Naam.
Wengine mmefurahi wake zenu. Hawa.
Naam.
Simameni baba zangu, simameni. Simameni. Wakina mama angalieni vyombo hivi.
Mahembe sana.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Na kule nyuma nyosha mkono uonekane.
Allah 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 Allah.
Kama unaweza ukampata ukamuuliza matumizi ya maji, kumbe hapana. Wakina baba nyosha mkono. Sasa hapa nisikuone. Nyosha mkono. Sasa wana vyombo pale, mnajua vyombo nimekuona.
Naam, naam, naam.
Mnawaona wale watu. Hata hao makameramani, hata hao bodyguard zangu, naweza kusema watakuwa nikasirikia, amkasiriki mkiwa kule. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Kwa hiyo inshallah mimi nataka vianzi ndoa ziwe nyingi sana.
Inshallah.
Sema amin.
Amin.
Naomba nimalize. Wakina baba kaeni, washakuoneni, atakayekuhitaji atakupata. Wewe nenda kwa nia kumuuliza matumizi ya maji. Sema la ilaha illallah. Naambia baba, samahani, kwani maji yanatumiwaje? Njoo nikuelekeze. Sijakuelewa, hebu nipe namba yako ya simu. Unafika unatuma SMS unajielezea na mashallah wote mnakubaliana, mnakuja kwenye dua. Sallu ala nabi.
Allah Allahumma salli.
Sallu ala nabi. Lakini nasisitiza mimi usije ukasubutu. Tena amin. Sawa. Kwa hiyo kesho ndio mwisho wa kujiandikisha dua ya kuchinja. Tumesema mtu mkubwa 10,000, unalipa 10,000 unapewa kadi. Usije ukatoa pesa usipewe kadi. Siku hiyo tutakagua kadi moja baada ya, na watu wote watakaoshiriki dua tunataka waje na kikombe, waje na, kwa sababu tutagawa dawa bure hapo, utaitumia hapa. Sema inshallah.
Inshallah.
Na dua hiyo itafanyika Jumatano.
Tano.
Jumatano asubuhi kuanzia majira ya saa 2:30, saa 2 kamili, saa 2:30 tutakutana kwenye uwanja huu, watu wote waliojiandikisha tutafanya dua. Sema inshallah.
Inshallah.
Tena inshallah.
Inshallah.
Baada hapo tutaagana, lakini pia nitatenga siku ya kuonana na mtu mmoja baada ya mmoja. Sema inshallah.
Inshallah.
Lakini pia kila siku Jumamosi, kila siku kuanzia majira ya saa 2 kamili, saa 2 tutakuwa tuna dua uwanja huu.
Jumamosi
Mtakuja Jumamosi hii, nikiona mahudhurio ni mazuri, basi utaratibu huo utakuwa endelevu. Mahudhurio kama ni mabaya, basi mtanikata moja kwa moja, watakaohitaji basi tutaonana. Lakini pia kesho tutagawa karatasi za dua. Sema inshallah.
Inshallah.
Jumapili ya wiki hii watu wote inabidi mfike Kongoro. Tia nia, sema inshallah.
Inshallah.
Ufike jikoni kwangu. Ufike jikoni ili nikukange kange. Sema inshallah.
Inshallah.
Kongowe si mbali. Watu wanatoka Kibiti Jumapili wanakuja kwenye dua. Watu wanatoka Morogoro wanakuja kwenye dua. Watu wanatoka Mkamba wanakuja. Watu wanatoka Msanga, watu wanatoka Bindani, watu wanatoka Chanika huko. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wewe hapo unapanda bajaji mpaka pale, unashuka geti la pili, geti la ukishuka unavuka barabara, kituo kile pale ndio uje jikoni sasa. Na Jumapili ukija unabeba kikombe, unabeba, ukibeba kidogo unawekewa kidogo, ukibeba kikubwa unawekewa kingi. Pale tunakuwa tunagawa chai dawa ya maziwa ya ngamia bure kabisa. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ambao wametiania kwamba inshallah tutafika mkono juu. Mchawi ukija kwangu utaungua, usinyoshe mkono.
Yalla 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 yalla.
Haya, sijasema inshallah. Lakini pia tuliagiza ndimu na kiwembe. Sema inshallah.
Inshallah.
Utakapofika tia nia, chukua kile kiwembe kikate ndimu ile, sema nakata ubaya, nakata mabalaa, nakata maradhi, alafu uchome. Sema inshallah. Tuliagiza kivuli kile, tuliagiza nyayo, zile nyayo zako zilaze kwenye pembe, ya nyumba, kesho uje nazo. Haya maji yaliyobaki naomba sasa tuyanawe usoni yote. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما
La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm.
ما في الأرض الذي يشفع عنده إلا بإذنه
يعلم ما بين أيديهم
وما شاء
كرسي السماوات والأرض ولا
والأرض ولا يؤوده
إن فتح مبين، إن فتح مبين، إن فتح مبين. لا وقوانية, لا وقوانية mabala. Naomba tusimame sasa. Shemkumba, naomba inshallah utoe ruhusa na maelekezo. Kesho huenda ikawa ni siku yetu ya mwisho, na kesho huenda tukawa tumebakiza wiki mbili. Sema inshallah.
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 Allah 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 Allah
موجود باقي الله
الله موجود
باقي الله.
Allah.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie.